Manake nyinyi ndio wadhamini au sio? Nyinyi ndio wenyeji. Kesho tarajie nini?
Kesho kwa hakika tuna fainali ya pata shika, manake kesho ni kivumbi. Manake kesho ndio wakati kila mmoja anajua kwamba hii ndio wakati wa kukata tikiti, na kama vile nilikuwa nakuelezea hapo awali ni kwamba nafasi ya kwanza na ya pili basi una ukweli kwamba umeingia katika timu ya Kenya. Nafasi ya tatu wale ambao wamepewa kazi ya kuchagua wataweza kuamua ni nani atakwenda kule Rio. Kwa hivyo kesho kutakuwa na mbio ngumu kabisa hapa, na nakuambia sijui tutasema nini. Vile vile kumbuka kwamba kwa mara ya kwanza katika historia tumeweza kuona mashindano yakifanyika nje ya Nairobi. Leo tumeona mashabiki wengi sana, na kesho tunatarajia wingi wa mashabiki hapa, na unajua mashabiki wakiwa wengi, basi pia vijana nao wanapata ile motisha. Kila mmoja anasema hapa ni nyumbani, na wengi karibu 90% wanatoka hapa. Kwa hivyo naamini kwamba kesho mbio itakuwa vigumu sana kubashiri nani ataweza kupata ushindi, lakini tunajua kwamba kesho timu ya Kenya ambayo inakwenda kule Rio tutaijua siku ya kesho.
Mishi Wambiji, kesho airtime itakuwa, kesho Safaricom itakuwa ama hakutakuwa na network hapa?
Network, naweza kukukumbusha ya kwamba network tangu tuje na natumai iko timamu.
Kesho mambo yatakuwa bado sawa.
Mambo kesho mambo sawa sawa. Juu ya michezo hapa utajua kwamba tuko na kitu ambacho kinaitwa Safaricom Open Day ambayo inaendelea in town, na hapa hapa pia tumeleta watu kadhaa ambao wanasaidia kuuza M-Pesa, wako na airtime, wanafanya vitu tofauti tofauti.
Tutazungumza kwa kina kuhusiana na ufadhili pengine, manake kidogo wadhamini ama wafadhili corporate world hawajakuwa wakitilia maanani michezo. Utatueleza je, kwa nini nyinyi mmejitosa na mtaendelea ama ni one off thing ama ni ya mara moja moja? Unajua tutatueleza, manake naambiwa lazima kuna habari. Naam, mwenyeji wetu ambaye ni gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago, nitangamana naye na nikazungumza naye kuhusiana na mashindano haya na kauli yake na wasia wake pia kuhusiana na maandalizi, maanake mbio hizi za kutafuta tiketi ya Olimpiki bila shaka zimekuwa zikifanyiwa kaunti ya Nairobi ama jiji kuu la Nairobi, lakini kwa sasa mbio hizi zimeletwa katika bonde la Ufa. Je, hisia zake? Nilizungumza naye na hizi basi hapa hisia za gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago. Kama ada ni vizuri manake ni Kiafrika, ukienda kwa wenyewe bila shaka unapata mwenyeji, na hapa ni kaunti ya Uasin Gishu na nimempata basi mwenyeji ambaye ni gavana wa eneo hili, si mwingine bali ni bwana Jackson Mandago, na chochote kile ambacho hajatupatia pengine ni mursik, tutamuuliza ni kwa nini hajatupatia mursik bwana. Karibu sana bwana gavana.
Asante sana. Kwanza nataka kuchukua nafasi kuwakaribisha nyinyi wenyewe kaunti ya Eldoret na City ya Champions. Na hatujakupatia mursi kwa sababu haujakimbia ukawa champion. Hiyo imewekewa kwa wale ambao wamefanya vizuri, lakini labda kwa utangazaji tutakupatia baadaye. Lakini kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisheni Wakenya wote kutoka sehemu zote za nchi yetu ya Kenya kwa hii riadha ambayo itatumika kuchagua timu itawakilisha Kenya kule Rio, Brazil kwa Olympics yetu. Nataka kusema ya kwamba katika kaunti hii na katika hafla hii maneno ya usalama imewekwa ya kutosha ndani na nje ya kiwanja na pia kwenye mji wetu wa Eldoret. Na sisi kama kaunti nataka kuambia tuko na furaha isidi kifani kwa sababu tukiangalia hawa wananchi wote ambao wamekuja kushuhudia hafla hii tunafurahi sana. Sisi kama kaunti ambayo tunajivunia kama City of Champions tunafurahi kwa sababu tumepewa fursa kama kaunti ambazo ni majirani na wanahusika kwa ukubwa kwa maneno ya riadha katika kaunti letu ya Elgeyo Marakwet ambao ni home of champions. Leo hii wote wako hapa. Kaunti ya nani ambayo ni source of champions, leo hii watu wako hapa. Wakenya wote wako katika uwanja huu wa Kipchoge, na sisi tunafurahi kwa sababu wananchi wetu wamepata nafasi ya kujitazamia riadha. Vijana wale ambao wanajipuka kwenye riadha wamepata nafasi kuona hawa champions hapa macho kwa macho, na hiyo itawapa motisha ya kufanya vizuri na pia kwa miaka zijazo kuwakilisha taifa la Kenya.
Naam, bwana gavana, kwa kuuliza kwamba kwa kawaida maandalizi haya ama mbio hizi za majaribio hufanyika kule kaunti ya Nairobi, lakini leo yameletwa eneo ambalo bila shaka talanta chipuka zinachipuka hapa bonde la Ufa. Je, hisia zako kama bwana gavana ni zipi?
Mimi nimefurahi kuzidi kiasi. Kwanza kabisa nataka kuambia waziri wa maneno ya mbio michezo katika taifa la Kenya, Principal Secretary Bwana Kai, kamati ya National Olympic Committee na Athletics Kenya, pongezi kwa kufikiria kuondoa Haya mbio kutoka Nairobi na kuleta kwa mara ya kwanza nje ya Nairobi, na sio nje ya Nairobi tu, nje ya Nairobi, sehemu ambayo kwa ukubwa wako na wakilishi wanariadha wengi. Sisi tumefurahi sana, tunaweza jionea mbio, na zaidi ya hiyo usisahau mimi ni governor na katiba imetupa kazi ya kuhakikisha tumesanya ushuru ya kuendelesha kaunti. Leo hii ushuru yangu pia imeongezeka. Kwa hiyo mimi nimefurahi bwana, leo naweza lala kidogo. Asante.
Asante sana. Naam, ni bwana gavana huyu ambaye ni mwenyeji wetu katika kaunti hii ya Uasin Gishu akisema kwamba amefurahia sana hususan kwa sababu naam, nilikuwa ni mahojiano ya gavana ya awali ambayo nilifanya naye. Naam, kocha Steven Mwaniki na Mishi Wambiji, pengine tuanze na Mishi Wambiji. Kwa kawaida wafadhili ama wadhamini hawajakuwa wakitilia maanani sana michezo, lakini kwa muda mchache ndio kidogo kumekuwa wameanza kujitokeza katika michezo. Sijui ni yapi ambayo yamewachochea ama ni yapi ambayo yamefanya wakawasha moto ndio mkajitokeza katika michezo.
Kama kawaida, utakuta ya kwamba kukiwa na michezo ambayo inaitilia international standards, watu wengi hupenda kuingilia ndani. Lakini ukiangalia historia ya kampuni ya Safaricom, tumekuwa tukifadhili wanaspoti na wanariadha na tumeweza kutembea nao safari ya miaka mingi. Leo hii nafurahi kuona ya kwamba katika kiwanja hiki tumeweza kuona kuna wafadhili wengi wengi wamejitokeza, na tunaomba ya kwamba waendelee hivi hivi, isiwe tu ni Olympic trials ambazo zitawaleta, wasije tena 2020.
Naam.
Tunaomba ya kwamba tukitoka hapa, wafadhili wote ambao wako hapa waweze kutembea pamoja na wanariadha, waweze kutembea pamoja na wanaspoti wote hapa Kenya, ili tuseme kama wafadhili, kazi yetu imekuwa kazi gani katika ufadhili na
Sijui naambiwa, maanake naambiwa watakuwa wanafanya mazoezi yao katika bonde, eneo hili la bonde la Ufa, na nazungumzia Uasin Gishu, wengine watakuwa Nandi, timu kama ya Raga. Sijui maandalizi mmejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba angalau wachezaji wetu wamepata wakati mwafaka wa kujifua ama mambo yatakuwaje?
Hapo swala hilo nafikiria wale waandalizi wamejitayarisha vilivyo. Yetu tu ni kusubiri siku ya kesho, timu ikishachaguliwa basi tuelezwe wale ambao watafanya mazoezi hapa, na najua hii ni maandalizi makali, manake Kenya baada ya kushinda michezo ya ulimwengu mwaka uliopita, kila mmoja anatazama Kenya itafanya vipi kule Rio, na tunaamini kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Mnahisi kwamba pengine Rio mtatuma kikosi kizuri kabisa?
Rio bila shaka tuko tayari kabisa, tunajua timu ambayo itachaguliwa hapa. Bila shaka tutapeleka vijana ambao wataweza kufanya vizuri, manake ukiangalia siku ya kwanza leo umeweza kuona vile vijana wanakimbia muda mzuri kabisa, na tunatarajia siku ya kesho fainali, ambapo ndio kutakuwa kivumbi hapa. Tunatarajia kupata vijana ambao watatuwakilisha kule Rio, na huenda kawa tukaweza kushinda riadha kule katika Rio. Ya Mungu ni mengi.
Naam, ni kocha huyu wa magereza ambaye pia alikuwa kocha wa taifa wa mbio fupi, anasema kwamba jijini Rio mambo yatakuwa moto, lakini kwanza manake mbio hizi zimekuwa za siku mbili hii leo na zitatamatika hapo kesho. Anasema hapo kesho basi mambo yatakuwa moto kabisa, manake atatoa taswira ile ya punda afe lakini mzigo ufike. Mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani ambayo nkujieni moja kwa moja kutoka katika uwanja huu wa Kipchoge Keino, na namuona pembeni kwa umbali, namuona mwanahabari mwenzangu Zubeda Kome. Nimemvuta namwambia Zubeda, jukwaa la KTN bwana, tuende tukalifanya mashinani, au sio, katika uwanja wa Kipchoge. Hiyo anajipodoa podoa kidogo, na bila shaka kwa muda usiokuwa mrefu tuungana naye katika makala ya jukwaa la KTN. Lakini kutoka kwangu na kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha makala ya Zilizala Viwanjani, kina Brian Mwene, Dana, mwanahabari mwenzangu Lin Wachira, wapiga picha wangu kina Boni, wote unajua, orodha ni ndefu sana maanake watu 20 bwana, nitamaliza muda hapa. Lakini pia kwa niaba ya mwenzangu hapa, mgeni wangu Mishi Wambiji na kocha wa mbio fupi Steven Mwaniki, nawashukuru sana.
Kwa kuja na kututoa taka kuhusiana na maandalizi ama mashindano haya ya mchujo Rio ambayo yaling'oa nanga hii leo. Nimekuwa wako Hassan Jumaa, tupatane papa hapa hapo kesho.